Ndugu zangu, yote haya ni mafunzo ya kwamba duniani hapa sisi ni watu wa kupita. Duniani hapa sisi wote tulioko hapa, siku zetu za kuishi hapa duniani ni fupi mno, na hao wenzetu wamefia kazini, wamefanya kazi yao na leo imehitimishwa. Nina imani kuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hasa kwa familia, Mwenyezi Mungu awasaidie muweze kupita katika haya machungu vizuri, muweze kuyasahau haya. Mwenyezi Mungu amesema alitoa na Mwenyezi Mungu leo ametwaa. Kwa hiyo tunawaomba Mungu awatie nguvu na muwe na faraja. Na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kweli nashukuru sana kwa kitendo hiki, lakini nashukuru sana na serikali ya mkoa kwa kweli kwa jambo hilo mlilofanya ni jambo la utu. Kwa niaba ya wabunge wa mkoa wa Mbeya tunawashukuru sana, tuko pamoja katika haya majonzi. Mimi naitwa Oran Njeza, ni mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini. Asante sana.
Sana kwa vijana wadogo hao kuweza kupata shida hii. Walikuwa wakitumikia taifa, walikuwa wakitumikia chama. Ninaomba niwape pole sana ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi, na tufahamu kabisa Mungu ametupa nafasi leo ya kutukumbusha kwamba wakati wowote Mungu anaweza akatuita. Lakini pamoja na hayo, inatufundisha hasa ninyi vijana, ni lazima ufie vitani. Usikubali kuachia chama chako au taifa lako. Ni lazima usimame upambane kama mashujaa hawa. Ninaamini Chama cha Mapinduzi mtawaenzi na hamtawaacha. Mimi sasa kama mwanalungwe, ndugu yangu ambaye alikuwa akifanya kazi kwetu Rungwe, ninaomba kwa mwaka mmoja kama na mdogo wake au mtoto wake nitamlipia ada.
Ndani ya lisali moja nasikia simu kutoka kwa Bahati Ndingo, mbunge wetu wa Mbarali, ananiambia, mwenyekiti uko wapi? Mbona nasikia kuna ajali imetokea huko na hiyo gari ndio ulikuwemo wewe humo? Nikamwambia mimi niko Makambako. Ajali gani imetokea? Ndipo alipoanza kunielezea hii kitu. Kwa kweli niliumia sana na kufadhaika, kwa sababu tulikuwa nao tumezungumza kutwa nzima toka asubuhi kwenye gari yangu. Na mimi nina utamaduni huo, waandishi wa habari mara nyingi huwa nawaweka kwenye gari yangu mimi ili tuzungumze ya kwetu. Kwa kweli nilisikitika sana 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 kupotelewa na wapenda wetu vijana ambao nilizungumza nao kutwa nzima siku hiyo, na tuliongea mengi kweli kweli. Lakini tulichukua hatua, naibu katibu mkuu, baada ya kupata hiyo tukio tukatuma watu pale, nikamtuma mwenezi ili awahi eneo la tukio na kuhakikisha kwamba hawa majeruhi wote wanapata huduma za haraka. Alipofika pale tukaambiwa kama kuna vifo vya watu ambao wamefariki pale pale. Nikaongea na mkuu wa mkoa lakini na mganga mkuu wa hospitali ya rufaa kuhakikisha kwamba hawa majeruhi wote ambao wamepata ajali watibiwe bila kubagua, lakini wasiwachaji gharama yoyote. Hayo yalikuwa ni maelekezo yangu kwa mganga mkuu wa mkoa kwenye hospitali ya rufaa, na alisema mwenyekiti, hilo hakuna tatizo, kwa sababu tunashirikiana kwenye mambo mengi, hata kama sio ajali, mbona wagonjwa wengi tunakuja hapa na tunawatibu, hilo haliwezi kushindikana. Kwa hiyo na uhakika hilo lilifanyika katika kuokoa maisha ya hawa majeruhi ambao leo wako pale hospitali. Lakini niseme wazi, mgeni rasmi, kwa kweli madaktari walifanya kazi kubwa sana hospitali ya rufaa, lakini na hospitali ya kituo chetu cha afya cha Inyala, kwa sababu wale wagonjwa walipotolewa pale, kwa taarifa za waokoaji, walivuja damu sana. Kwa hiyo isingekuwa rahisi hata kuwafikisha rufaa. Kwa hiyo pale walipewa huduma ya kwanza ya kuwashona na kuhakikisha kwamba wana control damu zisivuje sana. Baada ya hapo sasa ndio walifaa kwenda hapo hospitali ya rufaa, na wengine itakiwa watembee na oxygen, kwa hiyo itakiwa zije ambulance ambazo tayari zina oxygen. Kwa hiyo nashukuru sana kwa madaktari kwenye kile kituo cha afya cha Inyala, walifanya kazi kubwa sana kwa huduma ya kwanza, lakini na wale vijana ambao walijitolea wa Tanzania wazalendo kuwaokoa wale wenzetu, kwa sababu bila wao pengine wote wangeweza kuishia pale. Lakini vijana wa lile eneo la Ilongo ninawashukuru sana kwa kazi ya kizalendo walioifanya ya kuwaokoa wale watu na yule mtu aliyowapakia kwenye kenta na kwenda kuwakimbiza kituo cha afya, sababu wale ndio waliokoa maisha yao, mpaka tunaona hata wenzetu wengine wako hapa hospitali wanapata matibabu. Kwa natoa shukrani kwa serikali ya mkoa, Kupitia kwa Mheshimiwa Rais Juma Zuberi Homera, mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ndugu yetu Mbwanji, ni msikivu sana.
Nilikuwa natazama ndugu zetu wanne hawa ambao wametangulia, nikawa naangalia umri wao, nikajitazama mimi na umri wangu, nikatazama hapo uwanjani, nikasema kwa kweli tuko wengi wengi ambao tuliwapita kabisa kiumri hawa ndugu zetu waliotangulia. Maana yake kifo hakiangalii umri. Sisi wote tujitahidi kuishi kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu atakaposema saa yako imefika, basi uweze kuwa na utayari wa kwenda. Lakini wako wale ambao bado ni majeruhi, ambao nao wanahitaji huduma yetu hasa ya maombi. Niwaombe ndugu zangu wote mlioko hapa, tuendelee kuwaombea majeruhi wote, waendelee kutunzwa na Mungu mwenyewe, awaponye na kifo. Kwa nini nasema awaponye na kifo? Kwenye kifo huwa tunapumzika, tunaamini kwamba ni kupumzika, lakini kule kupumzika tunalia kwa sababu hakuna kati yetu anayetaka yeye apumzike saa hizi. Pamoja na kwamba mi nasema umri nimewatangulia hawa ndugu zetu, hata mimi sitaki ndo niwe kwenye foleni kwa kweli, yaani kwamba ndo niwe nafuata mimi baada ya wao, hapana. Mungu awabariki sana wote kwa kujitokeza hapa kuja kuwasindikiza hawa ndugu zetu, na kwa vivyo hivyo umoja huu tulioonesha leo tuendelee sote kushirikiana ili jamii yetu iweze kuwa inafarijika. Kipekee sana sana nimshukuru pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kutambua jambo kubwa lililokuwa linafanyika huku ambalo limetuletea hii changamoto, na sasa kuweza kumtuma naibu katibu mkuu kuja kusimamia mazishi hayo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunasema asante sana kwa kushirikiana na sisi kwenye majonzi.
Nilikuwa ziara ya nyanda za juu kusini, ziara ya kichama. Sasa ziara ya kichama ina mambo mengi, unaimarisha chama, lakini pia unakagua utekelezaji wa ilani ambao unafanywa na serikali. Kwa hiyo niliingia kanda hii tangu tarehe 17 nikapokelewa Songwe, nikafanya kazi tarehe 22 nikapokelewa Mbeya, nikafanya kazi na tarehe 20 juzi ile Mbeya wakanisindikiza Njombe na wakanifikisha Njombe kwa salama na amani. Nikaanza, nikapokelewa, nikaongea na wanachama na viongozi, mkutano wa ndani, nikaenda kukagua utekelezaji wa ilani kwa maana ya sekondari moja mpya inajengwa pale. Na wakati huo ndugu zetu hawa wakiwa njiani wanarejea. Wakati tuko njiani na tukifanya kazi hapa mkoa wa Mbeya, tulitengeneza rapo. Huyu bwana huyu marehemu Mselewa, na mpaka tunaachana tumepeana namba za simu. Uone Mungu alivyo ajabu. Mama mwenyekiti, nitakupigia na jambo langu. Na mimi nikasema, na mimi ni mzazi mwandamizi, na wewe ni mwalimu, na sisi tuna shule. Wewe tuliteta kidogo na yeye. Baadaye ndio tunapata taarifa hizi kwamba gari limepata ajali na wamefariki papo hapo watatu, na jana alfajiri tukaambiwa ameongezeka wanne. Mimi kwa niaba ya msafara wangu na jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi natoa pole kwa familia zote. Tunaombea majeruhi wakiwemo viongozi wetu wa chama, mwenyekiti wangu wa wazazi mkoa wa Mbeya Mampondele, katibu wa UWT mkoa wa Mbeya na yeye, waandishi wa Channel 10 na vyombo vingine ambao wamejeruhiwa kwenye ajali hii. Kwa kweli tunawaombea wapate nafuu ya haraka. Hakuna mtu ajuae dakika wala saa wala tarehe. Kila mtu ataondoka kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia. Tuwaombee pumziko jema, tulivu la amani huko mbinguni.
Kwenye jambo kama hili, wakati mwingine tunakwazika, tunasahau kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini maandiko yamesema tumshukuru Mungu kwa yote. Ukisikiliza yaliyosemwa hapa, haswa watu waliokuwepo kwenye ziara na msafara ule, kama ukijitafakarisha utawaelewa sana viongozi wetu wa dini kila siku wanavyosema kwamba Mungu, mipango ya Mungu ni tofauti kabisa na fikra na mipango yetu sisi binadamu. Kwa hiyo tuendelee kutukuza ukuu wa Mungu, tuendelee kumtegemea. Tumeguswa sana na hili, na mimi niseme hatukutegemea kwamba mazishi yangefanyika haraka hivi. Kwa jana mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yuko kwenye ziara ya mkoa wa Tanga alitoa maelekezo kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Katibu Mkuu akanielekeza jana, akaniambia ni lazima ufike Mbeya ukiwa kama mlezi na ufikishe salamu za mwenyekiti kwa jambo hili kubwa ambalo mwenyekiti limemgusa sana. Na kama alivyosema mwenyekiti wetu wa chama mkoa, mwenyekiti wa chama ametoa ubani, na kwa maneno yake mwenyewe anasema sina namna nzuri sana ya kuwafariji familia zaidi ya kuwapa pole, lakini na kutoa huo ubani mdogo kwa familia ambao zimepoteza wapendwa wao, lakini na kwa kuanzia huduma ndogo kwa majeruhi walioko hospitali. Kwa nitakabidhi hapa kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, naona michango ni mingi, rai yangu uratibu wa michango hii uwe makini kidogo ili familia zifarijike. Michango hii haitawafufua hawa, michango hii haitaziba pengo, lakini ndio namna za kibinadamu za kufarijiana. Mheshimiwa Rais amefurahishwa sana na juhudi zenu. Tuendelee kuonyesha utanzania wetu. Leo hapa nimemsikia dada yangu Sofia anasema huu msiba sio wa CCM peke yake, ni wa wana Mbeya na jamii nzima ya kanda hii. Hilo linadhihirisha utanzania wetu. Kwenye mambo haya ambayo yanatugusa kama binadamu, basi tuweke mengine yote pembeni, tubaki kulinda heshima, utamaduni na mila zetu.